Lakini kwa ujumla wake zao hili liendelee kuletea heshima taifa letu mama Tanzania. Sasa ili iendelee kutuletea heshima, nini kinachotakiwa kifanyike? Moja, tuendelee kuhakikisha ubora wa zao. Ubora wa mazao unaanza kwa mkulima, si ndio jamani? Ameandaje shamba lake, mbegu alizotumia, uvunaji, kukausha, si ndio? Kuleta korosho zilizo bora na zenye unyevu unaotakiwa kiwango chake. Kwa hiyo AMCOS una nafasi kubwa sana kuhakikisha ubora wa korosho zetu zinavyoenda sokoni huko, ili korosho ya Tanzania inavyoambiwa ni namba moja duniani iendelee kuwa namba moja. Kwa hiyo naombeni tukasimamia ubora, tusiende kuharibu vile vipimo vya kidijitali tulivyoletewa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimeona tuyaseme haya kwa sababu wewe unawapenda wananchi wa Nanyumbu. Mimi nawapenda wananchi wote wa Mtwara na Nanyumbu kwa moja wapo. Lakini kwa kweli hatutasita, RPC uko hapa, OCD uko hapa. Hatutasita na tusisite, Mheshimiwa DC, kuwachukulia hatua wale ambao watakiuka. Tusisite kwa sababu lazima tufuate taratibu. Twende tukawalipe wakulima wetu kwa wakati. Ingawa najua mwaka huu maelekezo yaliyotoka ni kwamba vyama vikuu mtafanya nini? Mtasimamia hilo. Tuwapatie fedha zao kwa wakati. Jana tulikuwa na Mheshimiwa Waziri, nafikiri ametoa maelekezo mlisikia, Waziri wa Kilimo, kwamba toka fedha yule mnunuzi akilipa kwenye chama kikuu isizidi masaa 48 ziwe zimeshaingia kwenye akaunti za nani? Za mkulima.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mujibu wa bodi ya stakabadhi ghalani kwenye wilaya yetu wameteua maghala mawili ndio ambayo yatatumika, lakini ipo barua ambayo tumewasilisha kuomba ongezeko la ghala kwa sababu msimu uliopita tulikuwa na maghala manne na baadaye ghala moja liliungua, na kwenye msimu uliopita makusanyo ya korosho yalikuwa around tani 16,000, na mwaka huu kwa hali ya hewa ilivyokuwa kuna matarajio ya kuongezeka kwa mavuno, lakini wakati tunatarajia kuwa na maongezeko ya mavuno tumepunguza maghala. Zipo sababu ambazo walitoa, lakini tulikuwa nadhani kulingana na matarajio makubwa ya ukusanyaji wa korosho kwenye wilaya yetu, ili kuepuka manunguniko na kelele kutoka kwa wakulima kubaki na korosho muda mrefu kule majumbani, tukadhani ni muhimu sana tukaongezewa ghala moja, tuwe na maghala matatu yaliyofanya kazi mwaka jana, kwa sababu bahati nzuri yalifanya vizuri.
Kwanza mimi kipekee nikupongeze nawe pia kupanga ratiba hii, na sisi Wanananyumbu pia ukitugusa. Ndugu zangu, ni kama mzazi sasa anakaa na wanawe kwenye moto wa jioni na kupeana utaratibu namna ya kuishi. Sasa kama mzazi amekaa na wanawe na kimsingi ameyasema yanayomhusu mzazi, namna njema ya kuishi. Sasa asubuhi yake unasikia kabisa kwamba mtoto huyo ndo tayari amemkaba mtu. Si jambo jema basi mzazi kumwita mchawi endapo kama akikuacha ili dunia iende ikakufunza. Lakini kuna wengine huwa hata hizo nasaha hawazitoi, wakijua tu huyu ameshazaliwa basi ataendelea kuishi. Wazazi wa namna hiyo duniani wapo, lakini kwa mkuu wa mkoa huyu ni katika wale wazazi ambaye kimsingi anawapenda watoto wao.